Co-principal Musalia Mudavadi has asked the Jubilee Party to forget the Western vote because the Luhya community will vote for the opposition. Mudavadi dismissed Jubilee's forays in the region and termed it too little, too late. Mudavadi also took issue with the projects the government has launched in the locality in the recent past and dismissed it as a campaign gimmick that will never materialize. His sentiments come just a day after the Jubilee Brigade made inroads in Western Kenya, with President Uhuru Kenyatta asking the Luhya community not to gamble by supporting the NASA candidate.
Hapana, muwasikize tu, lakini nataka mjue wanakuja hapa mara hii kila mara. Kwa nini wanakuja hapa? Kwa sababu wanafikiri watagawanya kura za NASA. Lengo lao ni kugawanya kura za NASA. Sasa wewe jamaa amekaa huko miaka 4, hatembei hapa, hazungumzi na nyinyi, maendeleo yote iko upande mwingine. Hayo madeni yameweka kwa Wakenya. Ni kama mtu kwenda kwa mkahawa pale, anakula mandazi, anakunywa chai na amefunga farasi yake hapo nje, na farasi haipati maji, farasi haipati nyasi ama chakula, lakini anatoka kwa huo mkahawa, anapanda juu ya farasi, anasema, "Farasi tuende, tuko pamoja, tuko pamoja, tuende farasi, tuende." Nyinyi mmekuwa farasi, wamepotea miaka hiyo yote kwa mkahawa, wanakula nyama na nyinyi mnameza mate, alafu wanakuja raundi ya mwisho wanasema tuko pamoja. Wewe wacha bwana, wacha bwana, NASA hawa, NASA hawa.
Narok West Member of Parliament Patrick Ole Ntutu, who recently defected from Jubilee